Kuna kipindi Mungu alitaka nikaone kinachotokea kule kwenye watoto njiti. Nilipata kijukuu kikawa njiti, kimezaliwa kabla. Nilipokwenda kumwangalia hospitali, nikaikuta hali ambayo ilinitoa machozi tena kwa mara nyingine. Mashine hakuna, vitoto vimepangwa kwenye mashine moja vinalia huko, vingine vimewekwa wekwa, vingine viko na mama zao hapa, wanahangaika nao vinazunguka. Nikataka kukiona cha kwangu kimewekwa juu ya meza hivi kinapigwa na taa kwa juu. Nikasema mbona mmemweka hapa? Akasema ndo anapata joto hapo, anapata uhai wake. Nikasema hii hali hairidhishi. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumegawa vifaa 123, waziri, 123 vya watoto njiti. Ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022. Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Aidha, katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yaani imerudi nyuma. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko wapi? Upo? Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9 sasa mko asilimia 18.1. Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, muwalinde watoto wenu. Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5. Kuna nini? Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2. Kwa hiyo kaangalieni what are the cause of factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa. Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni. Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule.